Kwa wewe ambaye unanitazama kwa njia ya mtandao Facebook, YouTube na TikTok, nataka tujifunze moja kati ya mbinu ya ushindi katika vita. Vita ni nini? Ni mapigano makali yaliyopo kati ya kundi na kundi au mtu na mtu au mtu na kundi. Katika vita, wanaopigana vita huwa ni maaskari. Tunapozungumzia maaskari ni kikundi maalum kilichofuzu mafunzo ya mapigano. Kwa vita haipiganwi na watu wa kawaida. Kwa hiyo tukizungumzia maaskari, tunaweza tukazungumzia mtu yeyote ambaye amejifunzia mbinu za kivita. Kwa hiyo vita, wanaopigana vita huwa sio watu wa kawaida, mpaka wawe ni watu wenye mbinu za kupigana. Kwa hiyo wanakuwa na mbinu nyingi sana, mafunzo makubwa ya kimapambano. Kwa unapoingia kwenye vita bila kuwa na mbinu, ni rahisi sana kupoteza maisha, ni rahisi sana kukumbana na madhara makubwa ya vita. Kwa hiyo unapoingia katika mapigano lazima ujitathmini, uangalie mimi ni nani, na ninaenda kupigana na nani, na uwezo nilionao ni upi, au maandalizi yangu ya kupigana vita ni yapi. Lakini kuna wakati mwingine unalazimika kupigana hata kama hujajiandaa, unalazimika kupigana kwa sababu ile vita imekulazimisha wewe uingie. Sasa naomba nitoke huko moja kwa moja. Siri kubwa ya kuweza kufanya wewe uweze kushinda ni kuepuka kifo kisicho cha lazima wakati wa vita. Yaani kama kuna njia yoyote ya kuepuka usiuawe au njia ya kuepuka ili usife, ni vizuri uitumie ili uweze kushinda, kwa sababu unapopoteza maisha manake ni mwisho wa mapambano yako. Yaani kifo ni mwisho wa mapambano yake, yaani ni hatima, hiyo ni hatua ya mwisho ya vita. Kwa hiyo ukishapoteza maisha manake umeshindwa. Kwa hiyo kama kuna njia au kama sio hakuna ulazima wa wewe ufe, ujitahidi uepuke kifo. Kwa hiyo kuna watu wengi tunawatazama wanapoingia katika mapigano au wanapoingia kwenye migongano ama mashambulizi ya kila aina, unaona mtu analazimisha kusema kwamba liwe liwalo, kama mnaniua mniue, kama mnanipiga mnipige mpaka kufa. Hiyo sio akili. Unapoamua wewe mwenyewe kulazimika kuingia katika kifo na unaiona hatari ya kifo, huo ni ujinga. Naweza kusema kwamba unakuwa akili yako imefungwa, kwa sababu unapokiri kwamba mimi mniue, tayari hapo ukisha kufa wewe kuna maisha mengine yanaendelea, lakini kuna madhara unayaacha. Let's say wewe ni mwanaume, unaamua wewe uingie kwenye mapigano mpaka ufe. Ukifa faida, unapata faida gani wewe au familia yako unaiacha katika mazingira gani? Watoto wako wanaacha katika mazingira gani? Kwa hiyo kama kuna njia ya kufanya wewe uepuke vita, ujitahidi uepuke. Si lazima mpaka ulazimike kuingia kwenye mapambano. Kwa hiyo au wakati mwingine mnakuta mtu ni rafiki yako anakushawishi, anakuingiza mpaka kwenye mazingira ya wewe kuamua kupigana. Yeye yuko pembeni, anayekufa ni wewe, anayepoteza maisha ni wewe, anayefungwa akaingizwa gerezani ni wewe. Madhara yaliyoko upande wa pili, wale wanaokutegemea au watu ambao wangekuwa ambao ungewasaidia, jamii ambayo inakutazama ile inaathirika. Lakini kama ungejitahidi ukamaliza ile vita, pengine ungefanya mambo makubwa zaidi. Mimi mchana wa leo naomba niishie hapo, ni washauri marafiki zangu, ndugu zangu, yeyote ambaye ananitazama au yeyote ambaye ananisikia mchana wa leo, ni vizuri sana Watanzania wenzangu, epuka migongano au kujiingiza kwenye vita isiyo na sababu. Kwa sababu unapoingia wewe unaweza ukapoteza maisha, lakini kundi linalokutegemea nyuma au jamii inayokutegemea unaiacha katika mazingira gani? Wewe unakufa, maisha yako yanaishia hapo, lakini kuna maisha mengine.
Kama umeiacha familia, kama umewacha watoto, ile familia inakumbana na madhara makubwa. Lakini yule aliyekushawishi kuingiza kwenye vita hiyo, bado anaweza akawa pembeni, akastarehe, akaendelea kuilea familia yake, wala hata kuja hata siku moja kuisaidia nyumba yako. Kwa hiyo naomba jitahidi, epuka vita, epuka malumbano yasiyo na msingi. Kama kuna sababu ya kuepuka, kama kuna njia ya kuepuka, basi epuka vita. Mungu akubariki sana.